Twende bwana.
Haya. Fanya haraka basi. Unajua Paulo, kwa sasa sawa niko nyumbani, lakini ndugu yangu ukizingatia ni mambo yangu yote yameharibika, yani uchumi umesimama, hali ya mama kama unavyojua, na hivyo nikaona kwamba ni bora niuze nyumba ya mama ili mradi tu niweze kumtibisha.
Labda Kivumbi, wewe ni mshikaji wangu sana, na katika ushauri napendaga upate ushauri ambao ni sahihi.
Sawa.
Kwanza hongera ulivyorudi nyumbani. Hongera ni namna gani ambavyo umefikiria sawa sawa, lakini swali kwamba ukiuza nyumba inakuwaje hapo kwenye nyumba? Sasa hapo sijajua umejipanga vipi, kwa sababu unaweza ukauza nyumba alafu ni pesa hiyo inakuwa mbaya hiyo.
Sawa, mimi bwana nimejipanga, najua hayo.
Kwa hiyo
Yaani baada tu ya kuuza nyumba, cha kwanza ni kumtibisha mama, lakini pili ni kuangalia sehemu ambayo naweza nikatumia kwa ajili ya kununua sehemu na kujenga kwa ajili ya kuhamia. Sawa.
Okay.
Kwa hiyo hilo mimi sina mashaka nalo.
Aha, sasa kama ni hivyo uko vizuri, lakini sasa jaribu kuzingatia hela hiyo. Hela ndugu yangu ina mashetani.
Sawa.
Unaweza ukawa na mipango yako na nini, ili kishaingia mambo yanaharibika. Kwa hiyo jitahidi unapouza nyumba, hakikisha unapata eneo na unanunua, hata mama akija kupona basi inakuwa inshallah.
Yaani kwangu mimi ndugu yangu siwezi kupita nje na malengo ambayo nayaona, ni kumtibisha mama, kutafuta sehemu basi.
Oh, hilo limeisha. Yaani fanya tu hivyo.
Fundi. Odi fundi. Da.
Ah, karibu bwana.
Asante bwana. Chelewa. Basi ulikuwa umejipumzisha eh?
Eh, bwana.
Uchovu sio?
Eh, karibu sana.
Asante sana. Yaani sasa nikaona ya.
Alafu nitakusahau kidogo.
Ndio.
Kuna issue itakushtua basi.
Ishu gani?
Ah, kuna issue tupige kazi leo.
Mimi hilo sasa mimi zangu nimishemishe. Yaani zangu nimishemishe, kwa hiyo muda wote kaka niambie tu.
Sawa sawa. Haya, basi haina noma. Ila usiniangushe mzee.
Wala yani usijali.
Haya.
Tumemaliza hilo.
Naitwa Kivumbi. Sijui dada wewe unaitwa nani?
Jina langu sio la muhimu sana. Basi ungeongea tu kilichofanya ukanisimamisha.
Aha. Ni siku ya pili sasa nakuona. Na nishukuru kwamba umeweza kutii wito wa kusimama. Lakini pia nilikuwa na langu moja kwako. Nimekuona leo, lakini pia nikaona ni vizuri zaidi nikikwambia la kwangu.
Hivi wewe kaka, umenionaje kwani?
Yaani namaanisha kwamba nimekupenda. Hivyo naomba nafasi kwako niweze kuwa na wewe.
Mimi.
Ya, nitajivunia sana kuwa na wewe.
Hivi ukiniangalia mimi na wewe tunafaa kuwa pamoja?
Hehe, inafaa. Inafaa.
Kumbuka ndege wanaofanana ndio huwa wanaruka pamoja. Sawa.
Sawa.
Mimi na wewe hatufanani nywele, kucha, macho wala pua.
Unamaanisha nini unavyosema hivyo?
Umenielewa? Sio kama hujanielewa. Mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja kwa vyovyote vile.
Ya, inawezekana.
Mimi na wewe tunaendana.
Tunaendana. Mapenzi hayachagui. Ni sura, kabila.
Kwa hiyo kama mapenzi hayachagui, basi hata kama ni dampo wewe unaenda tu kwa sababu mapenzi hayachagui, si ndio?
Simaanishi hivyo.
Ila
Ila ninachotaka kukidhihirisha kwako, nina mapenzi ya dhati kwako. Endapo ukinikubali kuwa na mimi, naweza nikakupenda mpaka na wewe ukajua kumbe nilikuwa namaanisha.
mapenzi ya dhati ndio unayozungumzia wewe.
Ndio.
Pole kaka. Yaani kiufupi mimi siwezi nikaa na wewe. Hayo mapenzi unayosema wewe, kampende huyo mama wako. Si una ndugu zako wewe? Kawapende, ukiwapenda Mungu atakuzidishia zaidi kuliko kunipenda mimi. Maana mimi siwezi nikapendwa na mtu kama wewe. Na wala siwezi.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nifikirie, hata siku nyingine tukikutana nitafurahi pia ukinipa jibu la kunitia moyo.
Yaani mimi nikae nitulize akili yangu. Nikae nikuwaze wewe. Muuza maji mmoja tu mzuri humu mtaani. Yaani nikaumiza akili yangu eti kukuwaza wewe. Sikiliza kaka, nikwambie, usipoteze muda wako. Sijui umenielewa? Kijana, kaa utafute pesa. Wengine watazikuta bado kuwaita mashemeji.
Unajua mke wangu bana, maisha haya yanabadilika sana.
Kivipi mume
Na changamoto yani nasemea hususa kwenye maisha yetu haya tunayoishi.
Yamekuwaje tena?
Yani nimejaribu kuangalia namna, mimi labda nilikuwa nataka nikushirikishe jambo moja.
Jambo gani? Hebu niambie mume wangu, labda naweza kaa jambo zuri.
Mimi nilitaka tuiuze nyumba kwa ajili ya kumtibisha mama.
Unasemaje?
Nataka tuuze nyumba kwa ajili ya kumtibisha mama kwa sababu kama ulivyosema kwamba nipambane tu, yani pesa sipati na mama ndo hivyo tena, hali yake inazidi kuzorota. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukafanya haraka kuiuza nyumba kwa ajili ya kumpeleka mama hospitali.
Hivi mume wangu, wewe unafikiri kama mama akipona hii nyumba ataenda akaishi wapi?
Atapona bila hela?
Hivi unafikiri kuuza nyumba eti ndio sababu? Uweze kutafuta hela kwa njia nyingine mpaka uuze nyumba? Kwa hilo mume wangu, mimi sikubaliani na wewe.
Ukubaliani vipi sasa? Mimi nyumba ni ya mama na wewe nimekushirikisha tu kama mke wangu, yani na kuheshimu, ndio maana nimekushirikisha katika mali ya familia yetu. Sasa mimi nikwambie jambo, ukubali ukatae, nyumba nauza kwa ajili ya kumnusuru mamangu.
Sawa? Au unataka nisiuze nyumba ili mama wangu afariki, sio?
Wewe unafikiri eti mama ukuuza nyumba ndo mama utamtibisha atapona? Mama akipona ataishi wapi?
Sasa sina najionyesha hivi.
Kwa hilo sikubaliani na wewe. Labda kama maamuzi yako ndo hayo sawa. Lakini kwa mimi binafsi sikubaliani na wewe.
Nyumba nitauza. Nyumba nitaiuza. Eh? Kwa sababu nyumba ni ya mama na sasa hivi naiuza kwa ajili ya kunusuru afya ya mama. Kwa hiyo taarifa ndio hiyo, ukubali ukatae, imeisha. Ndio hivyo baba, yani.
Sawa, nyumba nimeona ni nzuri, ila kwa bei uliyosema naomba unipunguzie kidogo. Nyumba ni nzuri naiona, nafaa kweli, naona na mandhari yaliyoko hapa nyumbani.
Ila kwa sababu ni shida tu, utaniangalizia tu chochote kile, ili lengo la madhumuni ni kupata ile fedha kwa ajili ya kitu nilichokwambia.
Ndio.
Kwa hiyo utaniangalizia hapo tu chochote, sisi tunachotaka ni hela.
Sawa, kwa sababu umesema nimeuliza kuhusu nani hati, ina hati hii nyumba?
Ipo.
Hakuna mgogoro wote kifamilia, kwa sababu zingine nyumba tunachukua kuta na mgogoro.
Hamna. Yaani hii niamini mimi mzee wangu.
Sawa.
Mimi ndio mkubwa kwenye familia, kwa hiyo mama ameshabariki kabisa hilo.
Sawa. Sawa sawa. Sasa nitakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Itabidi kesho uje ofisini.
Sawa.
Kesho kwenye muda wa saa 8 hivi nitakuwa niko ofisini. Uje uchukue hela yako.
Asante sana.
Ndio.
Mimi saa 8 nitazingatia sana mzee.
Hamna shida. Haya.
Yaani tutajitahidi.
Hamna shida.
Asante sana mzee.
Haya haya.
Karibu tu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Nyumba nzuri. Haya. Kesho.
Ah, hela hizo bana. Bana, chukua hela. Chukua hela.
Da. Ya.
Na kesho nitakuwa ni kufika ngawa ile saa 8:30 hivi yani.
Tunaenda na wewe.
Fresh, hamna shida. Hamna shida. Hiyo ni hela rafiki yangu.
Twende kidogo tukaangalie.